Neno fursa lina maana nyingi kama vile kubaini njia mbadala ya kuweza kujipatia kipato kwa kutatua shida au changamoto za wengine. Popote jambo linapotokea, basi kuna fursa zinazojitokeza. Kwa mfano, sherehe inapotokea, mara nyingi tunaona watu wanapata fursa ya kupamba ukumbi, upishi wa vyakula, kukodi vyombo vya muziki na kadhalika. Hali kadhalika kwa ujenzi wa hospitali, tunaona watu wanatumia fursa hiyo kujenga maduka ya madawa, kuuza vyakula na matunda na Neno fursa lina maana nyingi kama vile kubaini njia mbadala ya kuweza kujipatia kipato kwa kutatua shida au changamoto za wengine. Popote jambo linapotokea, basi kuna fursa zinazojitokeza. Kwa mfano, sherehe inapotokea, mara nyingi tunaona watu wanapata fursa ya kupamba ukumbi, upishi wa vyakula, kukodi vyombo vya muziki na kadhalika. Hali kadhalika kwa ujenzi wa hospitali, tunaona watu wanatumia fursa hiyo kujenga maduka ya madawa, kuuza vyakula na matunda na shughuli nyinginezo. Lakini kuna jambo linanishangaza kuona kwamba kuna fursa ambazo huwa hazizungumzwi sana, na hizi ni fursa baada ya kifo. Ni kweli kifo,
Kwa sababu ni kazi ambayo ipo katika ndani ya fani yangu, niliamua kuingia kwa sababu ya hiyo. Inaweza ikawa furaha kwa sababu kuna kinachopatikana katika mambo ya pesa, lakini kwa upande mwingine haiwezi kuwa furaha kwa sababu ni kazi ambayo ndani yake watu wanaondoka duniani. Kwa hiyo furaha sio sana pale tu inapopatikanika hela na wewe unafanya yako, ndio unaona kama kuna furaha, lakini asilimia kubwa kabisa inatawala huzuni, kwa sababu ni binadamu wenzetu wanaondoka mbele ya haki, na lazima tuandae hivyo vitu, kwa sababu hata kama usipoandaa watu wanakufa tu siku zote.
Haikuwa kazi rahisi, ila kutokana na shughuli zetu za kutengeneza seremala, tunakaa siku nyingine mtu anakuja anataka sanduku afu anakuta hamna. Anakupa oda, unatengeneza, unatengeneza, mwisho usema bana wewe tuandae kabisa, we yanakaa tu kwamba watu wakija wasihangaike tena. Akija mfiwa huwezi kumwambia karibu tena. Kwanza unampa pole sana. Kumwambia karibu tena mtu amefiwa kama hivyo unamwambia tena afiwe tena. Jambo ambalo haliwezekani. Jamani, kwa elini pole sana, safari njema.
wenzetu wanapotangulia mbele ya haki, kuna namna mbalimbali za kuweza kuwahifadhi. Na kwa upande wa majeneza, nayo yapo ya aina mbalimbali. Wauzaji hawa wanatueleza namna majeneza haya yanatofautiana.
Sisi hapa tuna majeneza kama unavyoweza kuona ni ya aina nyingi tu. Tuna VIP za kawaida, tuna sanduku hizi za kawaida, VIP kuanzia hizi mbatia tunazo, lakini pia tuna ile pale aina ya dungu tunayo, lakini pia tuna shogoboda ambazo zenyewe ziko ndani na hizi nyekundu za kawaida. Utofauti wa design, mbao ni moja, kwa maana hizi nyekundu tunazitengeneza kwa mbao hizo hizo, lakini finishing ya mwisho tunatumia rangi ya kupiga kwa mkono. Sawa, kama unavyoweza kuona hii ni rangi nyekundu lakini ya mkono. Lakini hii hapa design yake namna ilivyo, mbao ni zile zile, lakini tumeweka katika design ya box, na ndio maana inaitwa hii mbatia, yenyewe imenyoka tu kama unavyo, lakini rangi yake tunapulizia kwa mashine. Sawa. Lakini kuna ile pale dungu pia inatofautiana na hii kwa sababu hii ni ya square, hii ina asili ya mlima fulani. Sawa bwana. Kwa hiyo ni design, lakini mbao ni zile zile. Kwa upande wa hatua, maana yake unalazimika uanze kuandaa mbao. Ukishaandaa mbao, baada ya kuandaa mbao inatakiwa mbao zikatwe, nunue misumari, misumeno uwe nayo, randa uzirande, halafu kama hivyo zikatekate square hivyo ndio unaanza kuzigonga. Kwa hiyo hatua zake unahitajika uanzie mwanzo katika mbao. Kama kutaka kujua, kwa mfano utachukua mbao yenye urefu wa futi 12. Unataka kutengeneza sanduku la aina gani? La mtu mzima standard ni futi 6.5. Kwa hiyo tembee na vipimo pia.
Kwa likiwa la mtoto mdogo basi unatengeneza kwa kipimo cha mtoto, kikiwa la mtu mkubwa unatengeneza kwa kipimo cha mtu mkubwa kama hivi. Na hata watoto wanalika tofauti tofauti. Kuna wa miaka 2 au la mwaka mmoja kama unavyoweza kuliona lile pale lipo juu, kuna la miaka 4, miaka 3. Kwa hiyo hatua za kwanza kupitia ni kwanza uanze katika mbao. Baada ya sasa ukishaligonga likikamilika kugongwa, lina baba kila kitu linafunguka kama hivi. Hapo sasa unalazimika kuingia dukani tena kwenda kutafuta material mengine ya rangi. Kama kuna hizo prema, kuna stucco, kuna puti huwa tunatumia sometime. Kwa hiyo tunapakaza rangi kwa mara ya kwanza, napiga msasa mpaka kwa mara ya pili, hatimaye kwa mara ya tatu unamaliza.
Kijana huyu ndiye anayeshughulika na utengenezaji wa samani mbalimbali na majeneza yakiwemo. Kipi ambacho kinampa ugumu wakati wa kutengeneza?
Kazi yangu mimi ni fundi furniture. Tengeneza majeneza, misalaba, makabati, dressing table, stuli na kadhalika. Cha rahisi hapo inategemea na kitu chenyewe. Unaweza kugawa kabati, kuna kabati nyingine haina mambo mengi. Unaweza kugawa tu kabati, tengeneza flati, haina milango, unamaliza haraka. Kwenye masanduku, unaweza kugawa sanduku kama hii ya kawaida, unaweza ukatengeneza siku moja masaa matatu, unaweza ukamaliza. Hii VIP inategemea wenyewe na haraka yako, ila kwa fundi wa kawaida anaweza akatumia siku moja mpaka siku mbili kwa hizi VIP. Kwa zile za mtoto, kwa kila jeneza dogo la mwaka mmoja, miaka 2 hadi 3, masaa 2 hadi 3 unamaliza kila kitu.
Hata katika kazi ya majeneza kuna afisa masoko. Yaani yeye kazi yake ni kuhakikisha anapata wateja wa majeneza haya. Lakini hakusita kutueleza namna siku yake inavyoanza.
Nahudumu kama masoko, pia na play part katika kutafuta wateja sana katika hii shughuli ya masanduku. Tunaamka kawaida na kuwahi ofisini, tunazingatia muda wa kazi saa 2, japokuwa wanawahi kufungua, ila mimi muda wangu unaanzia saa 2 mpaka saa 1 usiku au saa 2 usiku. Tukija tunaangalia movement zikoje. Kama jana tulikuwa na oda au nilisikia sikia kwamba kuna sehemu kuna kazi, lazima nije nitoe ripoti ofisini na kuenda kazini. Ila kama hakukuwa na issue yoyote jana au oda, basi tunasikilizia kazi mpya kama inakuja. Unaweza ukasikia, unaweza ukakuta kuna turubai labda maybe msiba, lazima ufike uulizie, na una play kama mwanafamilia, na wewe utajiunga kana mchango wangu mimi utakuwa kiasi fulani, au nitafanya sanduku. By the same time unachangia, una simplify, na by the same time unafanya biashara. Ni ngumu, okay, ni ngumu, lakini as long as nimesha amua kuyavulia maji nguo, lazima tuyaoge. Kwa hiyo kweli ni ngumu, inawezekana mtu anasema huyu jamaa ndo anayetuua. Hamna, lakini kiukweli iko mimi inawezekana na nafasi sana pale narahisisha. Zamani ilikuwa watu mpaka wamuite fundi aanze kutengeneza nini vipimo, lakini sasa hivi vitu viko on point.
Kufiti au kupwaya ni wafiwa wenyewe watakavyoweza kupendekeza, lakini sisi tunaweka design tofauti tofauti. Na maana likiwa pana zaidi inakuwa ni la mtu mnene, likiwa jembamba inamaanisha la mtu mwembamba. Lakini sasa kuna mtu mwingine hataki marehemu wake amweke sehemu ambayo labda imembana, anataka ajiachie, sababu marehemu naye pia ana haki zake bana. Sasa sio kwa sababu tu marehemu hiyo anaenda kuzikwa kama anatupwa, hapana. Anahitajika akae mahala pazuri, amekula pozi zuri.
Kama unavyoona ndugu zetu mpaka mawani marehemu anavalishwa, anakula mpaka suti. Sasa isifike hatua mtu unamweka katika suti alafu anakaa katika sehemu ambayo kajibana, itakuwa haiwezi kupendeza. Unakuwa umtendei haki marehemu, na ile ndio siku yake ya mwisho ukizingatia. Kama itatokea amekuja marehemu mnene zaidi, hiyo inakuwa ni oda, na mara nyingi wanakuja mapema. Mtu anataka kuzikwa kesho kutwa, anakuja leo. Bwana, mimi marehemu wangu ni mnene sana na majeneza yaliyokuwa hapa hatoshelezi. Kwa hiyo kinachofanyika, anapimwa yule marehemu, anatengenezewa saizi yake ya yule marehemu. Sisi tunachoweza kukifanya, iwe kwa urefu au iwe kwa upana, kwa sababu kuna watu wengine wamepitiliza futi 6. Mfano kama wacheza basket wengine wanakuwa ni warefu sana, si vizuri kuwatolea tolea watu mifano, lakini wanakuwa warefu futi 7, watu wanafika 6.5. Kwa hiyo majeneza kama hayo unahitajika, anakuja mapema, anaacha oda, unamtengenezea, mambo yanakwenda vizuri.
Nikahama kidogo katika eneo hili la Kizinga Majeneza, nikaelekea Sinza makaburini. Hapa napo kuna jambo ama fursa ya uchimbaji makaburi. Kwa mujibu wa maelezo yake ya awali, kijana huyu hakupenda kufanya kazi hii, ila kwa sababu inampa kupeleka mkono kinywani, basi anaifanya ili siku zisonge.
Katika uchimbaji, kitu cha kwanza tunazingatia, unajua haya makaburi, unajua. Sasa kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kabisa, tunazingatia kuchimba kaburi sehemu ambayo haijachimbwa, kwa sababu kuna makaburi ambayo yalishachimbwagwa ila hayajajengewa. Ila kama mtu unatoka nje kwamba ni mgeni, haujui mazingira humu, ukaja na watu wako ukataka kuchimba kaburi mwenyewe, unaweza ukafukua fukua, kwa sababu kuna kaburi nyingine zimechimbwa ila wengine wanapozikaga huwa warudi kabisa. Kuna baadhi ya makabila fulani au baadhi ya dini fulani wanapohifadhi ndio basi. Kwa kaburi inakaa inakaa inatitia inatitia mpaka ina msalaba ule wa mbao unaoza mpaka kaburi inakuwa imepotea, inafikia hatua kwamba panaonekana kama vile ni sehemu ambayo hakuna kaburi, lakini sisi tunajua hapa pana kaburi, ila wenyewe hawajaja kulishughulikia. Kinachozingatia kingine kikubwa zaidi, mtu anapokuwa amefiwa, anapokuja hapa kutaka nafasi ya kuchimbiwa kaburi, cha kwanza tunamchukua yule mfiwa tunampeleka local government, hapo serikali ya mtaa, kwa ajili ya kupata kibali na kupata ile ruksa kwa ajili ya kuja sisi kumchimbia, kwa sababu bila kibali sisi hatuwezi kuchimba, kwa sababu unajua mambo ya kibinadamu, kuna maiti nyingine zina matatizo huko, labda kuna mtu labda kauawa tu, watu wanataka kuja tu kuzika tu haraka haraka ile kuna gani. Sasa tunapopitia sehemu kama ile ya serikali na wenyewe wanapotoa kibali, sisi ndio tunapata moyo kuchimba. Bila kibali huwa hatuchimbi. Maximum wachimbaji tuko watu 10 ambao tumewekwa, tuko chini ya serikali ya mtaa, ambao wote tunafahamika na majina yetu yote yako pale mpaka namba zetu za simu. Serikali ya mtaa Sinza A, mwenyekiti, watu wote wanatufahamu. Kipato kinagawanyika vipi? Yaani humu kwa mfano sasa hivi labda tunachimba makaburi tuko 10. Labda sasa hivi tuko mimi na huyu bwana tuko wawili. Imetokea kazi kwamba hiyo kazi inakuwa ni mimi na huyu tu tuliokamata, wengine waliobakia wote hawahusiki. Yani tunakuwa kwenye ile kazi kulingana na tuliokuwepo. Kwa mfano tukiwa wote 10, ikija ile kazi kama ni make kaburi tunachimba kuanzia 200,000 mpaka 150,000 ya mtu mzima. Yani tuna bei tofauti tofauti kulingana na umri wa marehemu. Kwa hiyo yani kipato chetu sisi tunagana kulingana na tuliopo. Kwa mfano sasa hivi nikiwa peke yangu, nimekuja hapa peke yangu, mkaja kama nyinyi mmefiwa. Labda tumefiwa labda na mtu mzima, labda tunazika kesho. Tumeelewana labda kwa mfano labda tumeelewana laki. Ile laki inakuwa ni ya kwangu mimi peke yangu. Haimuhusu mtu mwingine yeyote kwa sababu imenikuta hiyo kazi niko peke yangu. Yaani ni utaratibu ambao tumejiwekea wenyewe na tushauzoea kwamba hata kama nimekamata kazi tatu niko peke yangu, hizo zote zinakuwa zangu. Sasa mimi niamue sasa, kwa sababu wenzangu nao hawana kitu. Bana wewe na wewe na wewe bana, njoo tusaidiane hapa tugawane riziki.
Makaburini kuna mengi, licha ya kuwaacha wapendwa wetu huko, wapo wenye imani zao na yapo mengi wanaoyafanya huko. Mchimbaji huyu anatueleza.
Hivyo vitu tunakutana navyo sana. Tunakutana navyo vitu hivyo vya kiuchawi kwa design mbili.
Kwanza tunakutana navyo kwa kumkamata mtu kabisa analoga. Yaani tushakamata watu wengi sana kwamba unakuta anaingia hapa ndani anaona kama vile hakuna watu, anafukua, ila sisi tunakuwa tuko sehemu yake, tunakaa sehemu tofauti tofauti. Sometimes tunakaa mbele kule, sometimes tunakaa nyuma huko. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia akaona kama hamna watu, akafukua akafukua akafikia mambo yake. Sasa tunamwangalia, tunamwacha kwanza mpaka afukue aanze kufanya mambo yake, ndio tunamvamia. Tukimvamia hapo, tunachokifanya sisi tunamhoji. Baada ya hapo tunampeleka serikali ya mtaa, tunamwacha kule, wenyewe ndio wanajua watamshughulikia vipi. Hiyo design ya kwanza. Design ya pili, tunakuwa tumkamati mchawi, yani tumkamati mtu anayekuja kuroga. Tunaweza tukawa mtu kafiwa, tunatafuta uwanja labda sehemu tuchimbe. Unapiga jembe la kwanza, unapiga jembe la pili, unakuta labda unafukua labda chungu au unafukua ilizi au unafukua tu vitu vya kiuchawi uchawi, mayai mayai, yani ile. Kwa hiyo mambo hayo tunakutana nayo sana huko. Ila ni kwa sababu sisi wenyewe hatuamini hivyo vitu. Ndio maana unaona miaka yote tupo na tunaishi na hatudhuriki. Maana sisi tukikuta vitu kama hivyo tunafukua, tunatafuta sehemu tunapiga moto au tunatafuta sehemu tunaenda tunatupa kule kwenye mitaro kule. Kuna kama kamtaro fulani, kuna kamto kadogo dogo tunatupa, vinapotelea huko. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tushavizoea.
Bado tupo na fursa baada ya kifo, na huu si msiba. Hawa ni waliaji wa misibani. Yaani kama huna watu wa kulia kwenye msiba wako, hawa wapo tayari muda wowote na wakati wowote. Hebu tuwasikie.
Msiba unaweza ukasema mimi nahitaji kwenye msiba waje kulia watu wanne. Kwa hiyo kulia watu wanne tuna bei zetu. Ukituambia tuje watu waje wale watu wanne tutakwambia laki, 80,000, kutokana tunaangalia na umbali wa safari. Kwa sababu kuna nauli, kuna maji. Kwa hiyo vile vitu tunaangalia. Lakini kama ukituambia jamani, yeye labda mnakuja kulia hapa mwanzo wa msiba mpaka mwisho wa msiba, tuna bei yetu ambayo tunapatana. Sisi yani mtu unapotufuata unatupa chetu, kwa sababu tunakubaliana tunalia kwa masaa mangapi, tutakuwa kwenye msiba kwa masaa mangapi, au tutakuwa kwenye msiba kwa siku ngapi. Maanake bei ya siku na bei ya masaa ni vitu tofauti. Kwa hiyo kama ni kwa masaa, tunalia kwa masaa, tunataka kiasi fulani, tupe chetu tufanye kazi. Yaani hapo sisi wewe hatukudai chakula, ukitupa chakula umependa mwenyewe. Hatukudai maji kwa sababu chetu sisi. Sisi tuko pale katika kazi tu ya kulia na tunalia, tukimaliza kazi yetu, jamani tumeshamaliza, marehemu kaenda kuzikwa. Haya. Kama ukituhitaji nyumbani mpaka makaburini, tuko sawa kwa msiba wa Kikristo. Lakini kwa msiba wa Kiislamu mara nyingi tunaishia nyumbani.
Hivi hisia zinatoka wapi?
Tunawaambia, tunaomba historia ya marehemu. Alikuwa anaishije? Mlikuwa mnaishi naye vipi? Iwe ndugu zake watatupa feedback ya maisha yake. Ikiwa kama ni marafiki watatupa histori ya maisha yao jinsi wanavyoishi. Watapotupa sisi zile histori, tayari tunakuwa tuna hisia. Mwingine tu hisia ile kwa sababu ameshafiwa na ndugu wengi, basi akifuta ile zile hisia za ndugu zake tayari pale ameshajumlisha na yule marehemu pia ni ndugu yake. Sisi unapokuja kutukodi, kwa hiyo unatupa feedback huku huku. Au kama kwenye simu basi unatupa feedback yako kwenye simu. Bwana huyu marehemu ni 1 2 3. Kwa hiyo sisi tukiingia pale hatuulizi, tunaanza kulia mshadude. Ikiwa wewe ule ututaarifu tayari unajua kwamba kuna watu wangu wanakuja, na sisi tukifika pale tutakupa pole, alafu tunalia mshadude. Tunajua kabisa sasa hapa sisi tuko kazini.
Kazi yao pia ina changamoto na upo ugumu ambao wanapitia na kukabiliana nao.
Kuna kazi zingine zinaweza zikaja usiku tu saa 7 umepigwa simu nyumbani kwako, maana mimi simu sizimi. Napigwa simu, simu kupigwa simu saa 8 usiku, bwana hivi vipi fresh uko wapi? Ambaye niko nyumbani. Kama bahati kupiga simu muda huu, sina nataka sanduku la futi 5 la VIP na kesho saa 1 asubuhi natakiwa liende mkoa fulani. Sawa sawa.
Basi naweza nikatoka usiku ule naacha usingizi, maana hiyo ishakuwa dharura tayari. Naacha usingizi na kuja kazini na kesha mpaka asubuhi, nahakikisha sanduku la watu limemalizika, naenda mkoani.
Changamoto ni nyingi ambazo tunazipitia, kama ukichukulia yani ule ulipaji wa kirafiki. Ulipaji wa kirafiki unakuwa sio rafiki, kwa sababu mtu unamchukulia, imagine mtu ambali unaambia mimi nataka kiasi fulani, nataka deposit yangu kiasi fulani, na ninapokuja katika kazi yako, ninapofika tu, ninapowasili, kabla sijaanza kazi, tunamalizana na mimi namaliza kazi yako. Lakini kuna zile changamoto za kirafiki. Changamoto za kirafiki ndio zinakuwaga ni ngumu ngumu ngumu, yaani mnashindwa hata kumaliza ile kazi, na mnakuta mmemaliza ile kazi, mtu bado unamdai. Matokeo yake baadaye inakuja kuwa lawama, wakati mimi nimefika pale kwa kazi na ninahitaji malipo yangu kwa kazi ile niliyoifanya. Na wewe unafurahi kabisa, umenifanyia kazi nzuri, lakini malipo yako sio mazuri kwangu mimi, malipo sio rafiki. Changamoto hizo tunakutana, ambayo kufanya kazi kwa kujuana ni changamoto kubwa sana.
Ni mitazamo tu ya watu tofauti, kwa maana ya huyu jamaa vipi, mbona anakuja kuulizia kazi ya sanduku? Okay, sometime mteja anapokuja hata hapa ofisini, jinsi ya kumapproach, wengine hawataki, wanaona kama umesubiri mimi nifiwe ili, yani ile yule anavyokuja yule mteja wangu, approach yake inatakiwa umsome sana psychology ili ufanye naye biashara. Mtu mwingine akija anaweza akawa friend mkacheka, lakini mwingine anakuwa so harsh kwa sababu amefiwa. Okay, na mimi muda mwingine najua kabisa huyu akishafiwa anakuwa kama frustrated, kwa hiyo na cooperate, tuna cooperate hivyo hivyo, mwisho wa siku tutafanya biashara. Labda sehemu nyingine tunavyopata victim ambaye ni mwili wa tofauti, naweza tukapata victim ambaye ni mkubwa sana, inatukosti twende tukapime, alafu tuandae, tuna consider chaga zile tunazoweka chini. Yeah. Sometime pia inaweza ikawa ngumu, wanakuja watu wameongea mpaka maneno ya mwisho, inamaanisha bajeti yao iko so ndogo, inabidi tuhame tena kwenye aim ya biashara tuje kwenye aim ya kutoa huduma. Kwa hiyo lakini it's all about biashara. Tunapopata profit, tunapopata faida, ipo siku kwenye profit kubwa tunakuja kukava hapa kwenye tulipotoa huduma. Kwa hiyo mwisho wa siku mnajikuta mnaendelea tu.
Pamoja na kufanya kazi hii ya utengenezaji na uuzaji wa majeneza, kuna jambo lolote unalojifunza kutokana na kazi hii?
Kama darasani, sisi tuko darasani kabisa. Kwa sababu unapotelea ukaandaa masanduku 30, afu ukuta kesho wamebakia 20, kuna kitu unajifunza kwamba tayari watu 10 wameondoka. Je, katika 20 haya moja siwi mimi? Kwa hiyo tayari uko darasani unajifunza, unajua kwamba mimi muda wote saa yote naondoka.
Kwa hiyo upande wa imani najiona kama niko sehemu fulani hivi, sipo huku wanapofikiria watu kwamba mimi ndo naombea vifo. Hapana, mimi nipo kwenye huduma kama mchungaji au kama mama ntilie tu. Hii ni chachu kwamba inanifanya mimi nijilinde, kwa sababu kila siku najua kwamba kweli watu wanaisha. Yaani tunavyoandaa masanduku yanavyoisha kwa spidi, kwa ile renki, tunajua kabisa kwamba inabidi mimi tukue kiimani. Tunarudi sana kwa Mungu kwa kuzingatia kwamba kweli kifo kipo. Inafikia hatua mtoto amezaliwa leo na leo leo anakufa. Na hizo proof sisi tunazo kwa sababu ndo tunauza. Kwa hiyo inasaidia sana kunijenga kiimani kwamba yani inanikumbusha kifo kipo.
Watu wa jamii wachukulie kazi kama kazi nyingine, kwa sababu kuna muda mwingine hapa mtu anapita amekuta umeagamia sanduku, anakushangaa, anakuona mtu wa ajabu. Lakini kwa sababu sisi tumezoea, na yeye kwa sababu anakuwa mgeni lazima ashangae. Ila wasichukulie kwamba sisi tunaomba, kwa sababu mwingine anachukulia mpaka kwamba unaomba unaombea watu wafe. Haiwagi hivyo. Hii kazi tu kama kazi nyingine, kama mtu anauza kitanda, anauza nyama, anauza godoro, ndo kama kazi nyingine.
Kazi ni kazi vijana, tusichague kazi.
Hofu ya kifo ni moja ya hofu kubwa kwa watu. Hofu hii imekuwepo tangu enzi na enzi, kama ambavyo watu husema Kifo hakizoeleki. Ni kweli inauma sana pale tunapopoteza wapendwa wetu, ingawa wengine ndio namna yao ya kujipatia kipato. Imeandaliwa na kusimuliwa na Mkwaji Masatu. Ama kweli kifo hakina huruma.